Huyu Kinyanjui mimi nilimjua kitambo sana when I started my politics around 2013, 2014 there. And I want to tell you that Kinyanjui believed in friendship. He believed in the truth of anything. Mimi nimekuwa na Kinyanjui marafiki for a very long time. Lakini 2024 hapo 2025 tulipitana kisiasa kidogo, na yeye aliruka kwa ile upande ile, lakini mimi nimebaki hapa. But he respected my position na akakubaliana na mimi mahali niko. But we've been talking, tumekuwa tukiongea. Leo nimekuja hapa kusema pole kwa familia Kinyanjui, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Pia nimetumwa na gavana wetu, Gavana Susan Kihika, na kiongozi Samuel Mburu, wamenituma hapa na wakaniambia kwamba nilete risala za rambirambi zao kwa familia. Nyinyi wengi mnajua huyu kiongozi juzi, kiongozi Samuel Mburu alikuwa na familia na marafiki ya huyu Kinyanjui na akapeana mchango wake na amekuwa akisimama na hii familia. Simupigie hata gavana wetu makofi. Si pia amefanya ile anaweza kufanya. So amenituma hapa akaniambia kwamba niseme pole kwa hii familia na anasema ya kwamba ako pamoja na nyinyi, na kama kuna mambo yote ambaye itakutokea pale mbele, ako tayari kuwasikiza na ako tayari kufanya kazi na nyinyi. Watu wetu wa Nakuru, Boniface amesema ya kwamba sisi Nakuru tuna we live like brothers and sisters. Ule mtu ambaye ana support serikali, ule mtu ambaye asupport serikali, sisi wote ni mandugu na tutaendelea kukaa pamoja. Because Nakuru is big. Huyu ndugu yangu Mbae ametoka kusema ya kwamba yeye alikuwa akiwa head of delivery unit, sijui pesa ilikuwa inapelekwa wapi, pesa ilikuwa inapelekwa wapi. Wacha niwaambie ukweli bwana, huyu Mbae hakuwa kwa head of delivery, alikuwa na Prado na askari, lakini hakuwa anajua ile kitu alikuwa anafanya. So saa hizi tumepatia kazi ile watu ambayo wanajua nini walikuwa wanafanya. So delivery baadaye tukikaa pale tutakuambia Okomol tunafanya nini. Kazi Nakuru, watu wetu wa Nakuru, kazi inafanyika. Unajua, wacha niwaambie kitu moja. Hawa wanasiasa leo mnaona wanakuja hapa, unaona hawa kina Mbae, sisi wote tulikuwanga zamani timu moja. Saa zile nataka kwenda vizuri ndo wameturuka. Lakini hata kesho mkiwapatia nafasi bado tu watahepa na watakuja kuwadanganya. So afadhali tukae na wale watu ambaye wanatuheshimu, wale ambaye wanatusikiza kama gavana wetu na viongozi wote ambaye wanatusikiza. Kazi imefanyika, wananchi wetu wa Nakuru. Tupatie viongozi wetu nafasi kidogo wafanye ile kitu ambayo walichaguliwa. Na wewe relax bwana, mimi ndo niko kwa hapa saizi. Unasikia? Serikali ndo inaongea. Serikali ndo inaongea. Ikifika wakati opposition mliongea, serikali ndo inaongea. So mrelax. Mnasikia? Na kazi tutawafundisha. Mimi naona hamjui kazi. Tutawafundisha kazi. Mbae, we relax. You are a very junior officer to me. Ngojeni kwanza. Mimi saa hii ndo niko na microphone. So tafadhali watu wa Nakuru, other than hii mambo ingine yote, wachaneni tuwapatie viongozi nafasi. Hao watu ni maconman, hawa ni wakora, wanadanganya nyinyi. Kesho wakikuja hapa watachukua yenu na wataenda. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ndugu yangu Wathiai, tafadhali kuja usalimie watu wenu.